Shalom shalom, naitwa APOSTLE PASCHAL MNEMWA na kukaribisha kwenye kipindi chetu, kwenye mfululizo wa masomo ya neno la Mungu, kumiliki na kutawala. Kesho siku ya Alhamisi saa 2 kamili usiku. Karibu ufuatilie mfululizo wa somo hili, itakuwa ni sehemu yetu ya tatu. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube. Usiache kulike na kusubscribe. Karibu kwenye ibada zetu za kila Jumapili saa 3:30 asubuhi hadi saa 7 kamili. Tuko Kibaha maili moja, mtaa wa Kilimahewa, barabara ya Mfinanga. Uliza kanisa Living Water au Life Changers Chapel. Mungu akubariki. Asante sana. Shalom shalom. Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Leo ikiwa ni mfululizo wa tatu wa somo letu la kumiliki na kutawala. Mbele yako ninaitwa APOSTLE PASCHAL MNEMWA, mchungaji kanisa la Living Water Kibaha au kituo kinaitwa Life Changers Chapel. Karibu sana, ungane pamoja na mimi katika mfululizo wa masomo haya. Leo nitazungumzia kipengele ambacho tunasema unahitaji maarifa ya kimungu ili uweze kumiliki na kutawala. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Biblia, Warumi sura ya 12 mstari wa 2 ndio ambao tutaangalia, alafu tutaona kadiri ambavyo unatupeleka kulingana na somo letu la siku ya leo. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Biblia inasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hapa anazungumzia tubadilishe ufahamu wa nia zetu ili tupate kuyajua mapenzi ya Mungu. Na kama tulivyoanza katika sehemu ya kwanza, tuliona mwanadamu ameumbwa na Mungu ili aweze kumiliki na kutawala. Na huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu toka siku ya kwanza alipomuumba mwanadamu, ili mwanadamu aweze kumiliki na kutawala. Amiliki nini? Amiliki mali zote, atawale mazingira yote, mazingira ya kazini, ya biashara, ya ndoa, familia, watoto, kila hali ambayo inamzunguka. Mungu alimtaka huyu mwanadamu aweze kuyamiliki na kuyatawala. Kwa hiyo anasema ili tuweze kuishi katika kiwango hicho na uwezo huo, lazima tuweze kubadilisha uwezo wetu wa kufikiri. Na anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo tayari kuna namna ambayo dunia ina jinsi inavyoendea mambo mbalimbali kwenye maisha. Kuna jinsi ambavyo dunia inaamini katika mafanikio. Kuna jinsi dunia inaamini katika uponyaji. Kuna jinsi dunia inaamini katika mahusiano ya ndoa. Kuna jinsi dunia inavyoamini katika malezi ya watoto. Kwa hiyo anasema namna hii ambayo dunia imeamua kufuata, anasema sisi tusifuatishe. Kwa hiyo ili tuweze kuyajua mapenzi na makusudi ya Mungu katika maisha yetu, lazima tufanyaje? Tufanye upya. Tafsiri ya Kiingereza au Biblia ya Kiingereza inasema do not be shaped by this world, instead be changed within by the new way of thinking. Kwa hiyo anasema tusitengenezwe. Dunia ina jinsi ambavyo imewatengeneza watu. Kuna jinsi ambavyo imewafanya watu wanafanya mambo kama inavyotaka. Lakini wewe unanitazama, iko jinsi au njia ya kimungu. Na njia mojawapo tunasema unahitaji maarifa, neno la Mungu, maarifa ya kimungu. Unamhitaji Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu. Kunazungumzia unahitaji maarifa ili uweze kumiliki na kutawala. Anasema hapa, bali mgeuze wa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza. Maanake kama hautabadilisha ufahamu wako kwa kuliruhusu neno la Mungu liingie ndani, hautaweza kuyajua yaliyo mapenzi ya Mungu. Watu bilioni 7 ambao duniani wanaishi au zaidi, kila mmoja Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yake. Na unapotambua kusudi la Mungu, Unapotambua mapenzi sahihi ya Mungu ndipo utakapoweza kuanza kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 12 hadi wa 14 anasema hivi: lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa. Sisi nani? Wale waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wao hawakupokea roho hii ya dunia. Maana yake ni nini? Siku ambayo ulimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulizaliwa upya mara ya pili. Haukupokea ile roho ya Adamu. Adamu alipoasi, kwa maisha ya uasi ndiyo ambayo ilikuwa inatawala maisha yake. Na baada ya kuasi Adamu, hofu, mashaka na kila aina ya uharibifu ilikuwa vinamwandama. Lakini anasema no, nyie hamkupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Mungu, kwa sababu tulizaliwa mara ya pili tulivyompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 unaeleza vizuri. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 23 anaeleza vizuri sisi tuliozaliwa mara ya pili. Anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumule hata milele. Tulipozaliwa mara ya pili, asili yetu ilibadilika. Asili ya Adamu iliondoka ndani yetu, tukapokea asili mpya ambayo ni asili ya Mungu. Na asili ya Mungu ilipozaliwa ndani yetu, maana yake inatupa uwezo sasa wa kuenenda, wa kutembea au kufanya sawasawa na mataifa au watu wasiomjua Mungu. Ndugu mtazamaji, inawezekana unanifuatilia kwenye kipindi hiki, wewe haujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na inawezekana hunielewi kabisa. Nataka nikwambie, ukimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, asili ile ya Adamu, asili ya dhambi, asili ya kushindwa, asili ya woga inaondoka, na Mungu anaachilia mbegu mpya. Asili ya Mungu inazaliwa upya ndani yako. Na asili ya Mungu inapozaliwa upya ndani yako, jambo jipya linazaliwa. Unaanza kufikiri, unaanza kuona, unaanza kutenda sawasawa na Mungu alivyokusudia. Paulo anasema kwenye kanisa la Korinto, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Maana yake nini? Baada ya kuzaliwa mara ya pili, tunapata uwezo wa kujenga ushirika na Mungu. Maana yake asili ya Mungu sasa inakuwa ndani yetu. Kwa inaweza nikaomba, Mungu akanisikia, Mungu anaweza akasema, nikamsikia, nikaanza kuyatenda yale yaliyo makusudi ya Mungu katika maisha yangu. Na ndio maana anasema kwamba hauwezi kumiliki au kutawala kama asili yako haijafanywa upya. Manake unahitaji maarifa ya Mungu ili uweze kumiliki na kutawala. Maarifa, unapozungumzia maarifa ya Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Isaya anazungumzia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari ule wa kwanza na wa pili. Tuangalie hapa Isaya 11. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka nikuonyeshe kitu hapo kwamba maarifa anayezungumziwa hapa anazungumzia Roho Mtakatifu, na yeye Roho Mtakatifu anapoingia anaanza kuachilia yale makusudi ya Mungu. Isaya 11 anasema hivi: basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, na roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Hizi anazitaja ni roho, sifa za Roho Mtakatifu.
Kwamba unapoamua kumpokea Roho Mtakatifu, kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, roho ya hekima, hekima ule uwezo wa kuenenda katika mambo, roho ya maarifa, uwezo wa kufanya, hivi vyote vinakuwa juu yako. Anasema sisi hatukupokea roho ya dunia hii. Roho gani? Ile ya kushindwa. Umepita kwenye wakati mgumu, umepita kwenye changamoto nyingi, na zote haujapata msaada wowote. Hofu inatawala maisha yako, amani haipo. Umetumia kila njia kutafuta amani, lakini imeshindikana. Umetumia kila njia kushinda mambo ambayo yako mbele yako, aidha kwenye biashara, familia, umeshindwa. Lakini nataka nikwambie leo, ukimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ndipo unapopata uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ukimpokea, yeye ataachilia roho ya maarifa ndani yako, roho wa uweza ndani yako, roho ya hekima. Kuna mambo mengine inawezekana umetumia nguvu nyingi sana sana, umefikiria kwamba ukali kwenye familia labda ni suluhisho la kutatua majibu. Umetumia kila aina ambacho unajua umefikiri kwamba inaweza kuleta majibu au amani katika ndoa yako, bado vikawa havileti majibu. Kwa sababu gani? Roho ya hekima. Kuna mambo ambayo unahitaji hekima kidogo tu, na wakati mwingine ulikuwa unahitaji kukaa kimya katika changamoto ambayo unaipitia. Labda ungekaa kimya, hali ingekuwa shwari, lakini kwa sababu ile roho ya hekima, roho ya kimungu haipo ndani yako, umejikuta unatumia nguvu nyingi mno. Inawezekana kwenye malezi ya watoto umekuwa baba mkali sana, umekuwa mama mkali sana, umeshindwa kumiliki na kuyatawala mazingira ya familia yako, na ukaanza kutumia mbinu na mikakati ambayo watu wa dunia hii wanaitumia ili kuleta amani katika familia zao, lakini haijazaa matunda. Kwa sababu gani? Unakosa roho ya maarifa, roho ya hekima. Lakini ukirudi kwa Mungu, huyu Kristo ambaye namzungumzia saizi, ukimwamini ukampokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, yeye ana uwezo wa kubadilisha kila mazingira. Yeye ataachilia hekima, yeye ataachilia maarifa. Inawezekana kwenye biashara umetumia kila mikakati, kila njia ambayo umeisikia watu wanasema umefanya, lakini hujafanikiwa. Kwa nini? Umekosa maarifa ya kimungu. Lakini huyu Kristo ukimpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ile roho ya maarifa ya kimungu itaingia ndani yako, na Bwana ataanza kuonyesha fursa mbalimbali na atakupa maarifa hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza kufanikiwa kwenye biashara zako bila kutumia ujanja ujanja wowote ule. Kwa hiyo mwandishi anasema hapa kwamba roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana, roho ya ushauri, roho ya ushauri. Wakati mwingine watu wanakuja wanahitaji msaada kwako, unakosa majibu na wanakutegemea wewe ndio aidha mkubwa kwenye familia, kiongozi kwenye taasisi, lakini kila wanapokuja kwako wakitegemea msaada wa ushauri, baada ya kushauri unaharibu kabisa. Watu walitegemea waondoke wakiwa na furaha na amani, wanacheka, wanaondoka na wamechanganyikiwa kabisa, wanagombana. Kwa sababu gani? Ndani yako unakosa roho ya ushauri. Lakini huyu Yesu ambaye namzungumzia leo, ukimpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ana uwezo wa kuachilia roho ya ushauri ndani yako, na hapo yeye anaweza kubadilisha, anaweza kuachilia ile neema ya kumiliki na kutawala. Unapozungumzia kumiliki na kutawala, ni eneo pana sana. Unaweza kumiliki mazingira ya biashara, mazingira ya familia yako, familia, masomo, chochote ambacho unakitawala, unakiongoza.
Chochote ambacho unakitawala unakimiliki. Kwa hiyo unamhitaji huyu Yesu. Ndio maana anasema sisi hatukupokea roho ya dunia. Duniani kumejaa hofu, kumejaa malalamiko. Kuna vitu vingine ambavyo ni vidogo sana ambavyo hukutakiwa kulalamika, hutakiwa mshukuru Mungu. Lakini kwa sababu hauna roho ya maarifa ya Mungu, una roho ya dunia hii, ndio maana umekuwa ni mtu wa kulalamika na unafikiria kwamba katika malalamiko utapata majibu. Ngoja nisikize, nikwambie ndugu yangu, hakuna majibu katika machozi. Umelia sana, umelia. Ngoja nikwambie, inuka, nyanyuka hapo ulipo. Machozi sio majibu, kunung'unika sio majibu, kulalamika sio majibu. Watu wa dunia wanafikiri kwamba kulia au kunung'unika, saa nyingine umependa kuonewa huruma, sio majibu. Havina uwezo wa kusaidia kutoka hapo ulipo. Ili uweze kutoka hapo ulipo, unamhitaji Yesu. Na Yesu akiwa ndani yako, yeye ataachilia maarifa, roho ya maarifa, roho ya uwezo, roho ya hekima na roho ya mashauri vitakuwa ndani yako, na wewe utaanza kumiliki na kutawala. Kwa hiyo anasema matokeo yake, jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tutambue sasa kwamba hatukupokea roho ile ya Adamu ambayo nilisema awali. Adamu alishindwa, alimuasi Mungu. Ndio maana sisi tuliozaliwa mara ya pili tukapokea asili ya Mungu inakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 20 hadi 27. Matendo ya Mitume sura ya 20, nataka tuende pale. Matendo sura ya 20, sorry, sura ya 7 mstari wa 20. Matendo sura ya 7 mstari wa 20. Twende pale. Nitasoma Matendo 7 mstari wa 20 hadi wa 27. Anasema, wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa, akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akimpiga huyo Misri. Alidhani ya kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha, akasema, enyi bwana zangu, ninyi ndugu ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali, akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wa mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona sasa Musa yeye alikuwa ana nia njema, amekaa kwa Farao huko kwa muda wa kutosha, lakini siku moja alijua mimi sio wa asili hiyo, mimi ni Mwisraeli. Pamoja alifundishwa mila, desturi na taratibu zote, lakini alijua yeye sio wa asili ile. Na siku moja alikuwa anatoka kwenda kutembea kama Biblia inavyozungumza, na akakuta wanapigana, akawaingilia kati. Lakini mmoja wa watu Hakuona lile jema ambalo Musa alikuwa anafanya. Akamwambia, unataka kuniua kama vile ulivyo na nini? Nani amekuweka kuwa mwamuzi? Lakini Musa alikuwa anajua mimi sio wa asili hiyo. Mpendwa mtazamaji, hata kama umejikuta umezaliwa katika mazingira hayo, lakini wewe sio wa asili hiyo. Unajua, kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa. Kosa ni kufa ukiwa maskini. Kuishi maisha ya kuwa umekuwa katika maisha duni sio kosa, lakini kosa ni kuja kufa ukiwa katika maisha hayo duni. Musa hakuchagua wala hakupenda kuishi maisha ya kuwa kule, lakini ni mazingira yalimpelekea kuwa vile. Lakini siku moja alipofika umri fulani akaamua moyoni, akatambua mimi sio Misri, lazima nitoke, mimi ni mtawala. Wewe sio mtu wa kushindwa. Hilo jina uliopewa inawezekana ni mazingira yamekupelekea ukapewa jina hilo, lakini hapo sio sehemu yako. Inuka. Hayo maisha unayoishi sio Mungu aliyokusudia. Hiyo hali unayopitia sio Mungu aliyokusudia. Azimia moyoni kama alivyoazimia Musa. Mgeukie Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiazimia moyoni mwako kama Musa alivyoazimia moyoni mwake, leo Kristo anaweza kubadilisha maisha yako na ukawa kiumbe kipya. Tunapofanywa upya ndipo tunaweza kuanza kuona utajiri uliositirika ndani yetu. Maana yake nini? Unapompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndipo unapoanza kuona utajiri, uwezo wa kimungu ulio ndani yako. Wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Wewe ni mtawala wa kutawala mazingira yote na hali zote. Kwa hiyo nataka niombe pamoja na wewe hapo ulipo, umpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unapompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo unapoanza kuona uwezo na nguvu ambazo Kristo amezikirimia ndani ya maisha yako. Na ndipo Kristo atakapoachilia ile roho ya maarifa na hekima kwa ndani yako, na wewe utaanza kutawala maisha yako. Fuatana pamoja nami katika maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo. Nimesikia neno lako, nimeamini, ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, amen. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya maisha ya baba huyu. Asante kwa ajili ya maisha ya mama huyu. Asante kwa ajili ya maisha ya kijana huyu. Asante kwa ajili ya maisha ya binti huyu ambaye leo amesikia neno lako, ameamini, ameadhimia moyoni kwamba kuanzia leo atakufuata kuwa Bwana, atakufuata wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Kristo ikaambatane katika maisha huyu, akaweze kumiliki na kutawala katika jina la Yesu, amen. Nataka niseme neno moja. Umefanya jambo jema kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tunapatikana Kibaha maili 1, mtaa wa Kilimahewa, barabara ya kwa Mfinanga. Kanisa linaitwa Living Water Center, kituo kinaitwa Life Changers Chapel. Njoo, tuna mafundisho kila Jumanne na Alhamisi saa 10:30 hadi saa 12:30 jioni. Jumanne hadi Alhamisi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni ninakuwa na huduma ya maombezi na ushauri wa mtu mmoja mmoja. Acha kuteseka, njoo, nitakushauri, nitaomba na wewe, na Bwana atajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwenye maisha ya wengi. Jumapili hii usikose. Tutakuwa na ibada kuanzia saa 3:30 asubuhi hadi saa 7 mchana. Njoo, baada ya ibada tutakuwa na muda wa maombi na maombezi. Wenye shida na mahitaji mbalimbali wataombewa. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Au kutupigia simu kama inavyosoma katika skrini yako. Karibu sana. Shalom shalom. Mungu akubariki.